Shindikana.
Sawa.
Kia kijana wangu, naomba niite msaidizi wangu.
Ndio. Sawa bibi.
Huyo ndo mtaongozana naye wakati unadai hiyo kodi. Msiogope mwanangu, msiogope. Msaada wenu ndo huyu, msaidizi wenu ndo mtaambatana naye huyu. Namwaminia sana katika kazi zangu, hajawahi kunifailisha hata siku hii, hata siku moja.
Kwa bibi huyo ndo tunaongoza naye.
Huyu ndo mtaongozana naye na hakuna jambo lolote litakaloshindikana. Namwaminia sana. Sikia kijana wangu, nadhani umenielewa.
Ndio bibi. Sawa. Kwa nenda tukaende.
Unaweza kwenda. Sikia kijana wangu, hawa watu uliokuja hapo uliwaona wanataka msaada.
Niambie bibi. Ehe. Sawa sawa kabisa.
Msaada wao ni wewe hapo.
Sawa kabisa bibi.
Na kuaminia sana kijana wangu, usinifailishe, na hujawahi kunifailisha hata siku hii.
Kweli. Sawa kabisa.
Utafuata kama nitakavyokuelekeza. Muda ukifika nitakwambia.
Sawa kabisa.
Nadhani nimemaliza.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Bibi Mgomba usiki.
Toka huko. Ndio mwanangu. Mpaka tukwambiaje? Muda wa kodi ushafika.
Mwenyekiti, ina maana taarifa huna?
Nini?
Si mwisho wa mwezi umeshaisha.
Toa kodi hapo.
Kweli.
Sasa
Mama nataka kupata wewe.
wako.
Vipi naye huyu? Wewe nini? Oya, naomba sikiliza basi. Bibi yangu kila siku kodi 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 ya nini?
Kodi ya nini?
Wewe si mgeni huku kijijini.
Ndio maana hujui maana ya kodi.
Ni kawaida yetu mwanangu.
Kwa nyinyi ni watoza kodi au sio?
Eh.
Kwani kama tujie TRA.
Mbona zingua wewe mwenyekiti?
Mbasha ni wapigie. Sisi watoza kodi?
Sasa mbona mmelalamika?
Tulieni, tulieni.
Mwenyekiti, ukikatae mwenyekiti.
Oa, tia mjomba basi.
Wa mwenyekiti.
Tulia basi. Chukua simu.
Mwenyekiti.
Chukua simu basi hapo.
Hebu mwenyekiti.
Oa, tulieni.
Mwenyekiti.
Ondokeni.
Mwenyekiti, tumeshachukua Twendeni.
Sala huyu.
Wapigie TRA.
Tulieni basi.
Twendeni. Wapigie.
Subirini basi wewe.
Wapigie mko wangu, wapigie.
Unajua nini hapo? Sio kodi, unajilipia kodi. Kweli.
Ni kawaida yetu mko wangu.
Sio kweli hapo. Eh? Nani? Eh?
Oh, oh. Bibi Mgomba usiki, kila siku majanga tu, oh. Vijijini watu wanaumia. Oh, Bibi Mgomba usiki.
Sime tumerudi kwa mara ya pili tena.
Kijana wangu.
Ulisema kuna kijana wako hapa atatusaidia.
Nilikwambia ikifika muda mtaniambia na mtuma kijana wangu. Uleta taarifa kama sasa tunaanza kazi.
Ah, hamna. Kusema.
Kosa la nani?
Sasa bibi, tulikuwa tunaomba msamaha.
Tulijisahau tu hapo lakini sema kuna kijana mmoja hapa anazingua sana. Ndio maana hata kodi yenyewe tumetoza kidogo tu.
Sasa kijana wangu, sikiza nikwambie. Kwanza hapo umenikuta nipo biza na mambo yangu.
Lakini mimi ungetusaidia tu hapo.
Sasa hivi na shughuli zangu siwezi nikawasaidia kwa sasa, niacheni kabisa.
Lakini bibi sema
Niko biza na mambo yangu sasa hivi, narekebisha mambo yangu. Maana nilikwambia siku chache tu hivi zimekaribia. Uje ifanyike hiyo ndoa ya kuhusu wewe mwenyekiti na mjukuu wangu Nyanzala.
na ndoa tena.
Ndio maana nikakwambia niache kwa sasa, namalizia mambo yangu hapa.
Mwenyekiti, naomba tumwache bibi kwanza na mambo yake.
Ni kweli, naombeni tuondoke tumwache.
Nadhani mmenielewa kijana wangu.
Kwa hiyo bibi, tutakuta siku gani sasa?
Yaani kwa leo nimalizie mambo yangu, au jioni njoo utanikuta nipo safi. Unaweza kuondoka
Jioni.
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 Mwenyekiti, tuondokeni.
Natoka.
Naumia. Oh, bibi mgomba usiki, kila siku majanga tu, oh, watu wanauawa. Ah. Uchawi, oh, uchawi, oh, uchawi, oh, oh, oh.
Nyanzala mjukuu wangu, hapa nimekuita kwa lengo moja tu, tena unisikize kwa makini sana.
Abe bibi.
Unasikia?
Nasikia bibi.
Sasa mimi muda wangu unaenda kuisha, nataka nipate mlisi wa uchawi wangu. Kwa hiyo wewe na mwenyekiti nataka muwe mke na mme.
Unasemaje bibi?
Mwenyekiti atakuwa mme wako, nyinyi ndio mtakaolisi uchawi wangu.
Bibi, mimi sitaki ndoa. Bibi, mimi sitaki ndoa, sitaki.
Nyanzala, kwa ile kipi hapo?
Nasema hivi, utake usitake utaolewa.
Mimi sitaki kulisi mikoba yako bibi, sitaki.
Na kulisi uchawi lazima uingie kwenye ndoa.
Sitaki mimi bibi, sitaki.
Sasa bibi, mbona anaondoka sasa?
Tulia kijana wangu, tulia. Hilo niachie mimi. Atake asitake, huyo ni mke wako mtarajiwa, na nataka mlisi uchawi wangu. Na kulisi uchawi lazima mke na mme.
Sawa bibi.
Hiyo kazi niachie mimi, nitaimaliza mimi mwenyewe.
Sawa.
Hawezi akanishinda mimi, namjua mjukuu wangu Nyanzala, lazima awe mke wako.
Sawa kabisa bibi.
Unasikia kijana wangu?
Ndio nimekuelewa bibi.
Hilo ndoa hofu kabisa, maliza shaka, niachie mimi.
Sawa.
Nadhani imeisha mjukuu wangu.
Sawa.
Oh. Bibi mgomba acha wivu, wewe unafosi aolewe na mwenyekiti wa kijiji. Oh, kisa tu mnajuana, mlisishane uchawi wenu. Oh. Ah. Bibi mgomba acha uchawi, bibi mgomba acha uchawi, mwisho wake wewe utauawa.
Ah, kuna kama bibi. Hapana kabisa.
Haya sasa, nitajaribu kwenye wako hivi.
Yaani kwenye hilo sio bibi. Na kuahidi wewe ni wangu.
Unidanganya.
Nakupenda sana. Siwezi kukuacha bibi wangu.
Ah.
Nakupenda sana.
Isije ukapiga tu soda zako hapa.
Ah, hamna, mimi nakupenda kweli. Maana nakuahidi nitakuoa.
Mimi nitafurahi sana kwa kijana kama wewe.
Hata mimi nitafurahi sana kuwa na binti kama wewe. Nakupenda pia.
Kweli.
Unaona umetokezea kabisa hivi.
Asante kabisa.
Fresh.
Wewe! Nyanzala! Hapo mwanangu unanichukuliaje wewe?
Hapo unamchukuliaje mwenyekiti wewe?
Oe.
Huyu ni mwanamke wa mwenyekiti.
Alfredo, umeingia tu sasa hivi yani vijijini mwanangu umezoea sana eh.
Wa brother, hebu niachie basi. Wa sikia basi. Tusizoeane.
Yaani kuja leo
Jamaa kashaji.
Hivi mara ngapi?
Wewe.
kuja juzi umejiona wakuja sana.
Wewe mwanangu wewe, sikia basi nikwambie
Wa sikia basi.
Wewe afu
ukweli.
Hebu niache basi.
wewe nimekumind kitambo sana unajua.
Wewe hebu tulieni kwanza. Hivi unajua nani huyo?
Sio demu wangu.
Demu wako eti. Huyu ni mke wangu mtarajiwa.
Mke wako?
Ni mke wangu mimi eh.
Yeah.
Hajakwambia?
Wae. Kila siku mimi naishi na wewe afu niambie kwamba wewe ni mke wa mtu.
Hapana, naongea uongo.
Uongo gani wakati anasema ni mke wake?
Yaani kwa hili mwenyekiti, silitetei tena, kamateni huyu.
Haiwezekani. Oe, wasikieni basi.
Huyu akwenda huko.
Mnasikia?
Nini? Nini?
Wa brother. Kama shida ni wewe mwanamke, wa kuanzia leo mimi na wewe basi.
Hapana, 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 sikiliza.
Sikia basi niache. Wa.
Nenda huko.
Sikiliza.
Hebu niache basi.
Shika huyo.
Wa, niache.
Basi nikwambie.
Wa, usinizoee sawa.
Huyo vipi?
Hapana, naongea
Wewe.
Twende huku.
Wewe pala wewe. Unauliza kitu gani?
sitaki.
Sasa wapi wewe?
Ona sasa, ona sasa.
Ati mwanamke wa mwenyekiti wewe.
Afu ndio mwanangu wewe unachobokea tu watu wa watu.
Alafu wewe.
Yule ingetakiwa akamatwe yule.
Wewe mama pala wewe. Unasikia? Nenda kwa bibi sasa hivi hapa. Yaani haiwezekani huyu jamaa tu anatamba na mke wangu.
Haya,
Ah. Haiwezekani wanangu.
poteza uzima. Kweli yani haiwezekani. Mambo gani haya?
Wa bibi. Bibi.
Yaani sikutegemea.
Wa sasa bibi, nimekuta upo na mwanaume mwingine tu. Tena wamekaa kabisa ile wamekumbatiana.
Nilikwambia hilo niachie mimi. Kwanza sasa hivi ndo kafika.
Bibi ni makubwa. Mwenyekiti tukae.
Eti jamaa huyu.
Ndo kafika, bado sijaongea naye.
Hebu tukae mwenyekiti.
Hebu kaa kwanza. Tulia. Nyanzala mjukuu wangu. Kweli anayoongea ni ya kweli?
Bibi, nishakwambia mimi sitaki ndoa ya mwenyekiti, sitaki na mtu wangu naye mpenda bibi.
Unaona sasa bibi, unaona sasa.
Nakwambia hivi, mume wako naye mjua mimi ni mwenyekiti. Hayo mambo mengine siyajui.
Sitaki sasa bibi, sitaki.
Sasa wewe Nyanzala, wewe hutaki kwa nini? Unajua mimi ni mwenyekiti tena wa hiki kijiji.
Nakwambia mimi bibi yako
Wewe unasikia? Unasikia bibi? Yaani wewe.
ambaye nilikwambia utaolewa na mwenyekiti.
Sitaki bibi, na mtu wangu naye mpenda, sitaki.
Nyanzala.
Kwani nataka kulazimisha bibi?
Nyanzala.
Nyanzala,
Nyanzala.
Eh?
Sikia basi Nyanzala.
nilikwambia taka mlisi uchawi wangu.
Mimi sitaki bibi, sitaki mimi kulisi uchawi, sitaki kulisi mikoba yako.
Unatoka kwa shati Nyanzala. Nyanzala kaa chini.
Sitaki.
Nyanzala
Huyu mtoto vipi huyu?
Wewe. Eh? Ah.
We Nyanzala.
Unaona sasa bibi?
huyu atake asitake ataolewa na mwenyekiti.
Kaondoka tena. Sasa hivi ataolewaje? Unaona sasa hivi yani akuheshimu anaondoka tu.
Mimi nitampanga, hiyo niachie mimi.
Alafu sikia sasa. Nimemkuta na yule kijana wa kwa Magwanda yule. Kwa hiyo nenda kampiga hata kimbula dedi kabisa, simtaki yule.
Kijana yupi? Nitamuonyesha. Nitamuonyesha huyo kijana nijui vizuri.
Kijana kidato cha sita, ameona dodo kwako. Oh. Bibi Mgomba acha wivu,